Wa, Ma Michelle. Check kama tena. Ma Michelle. Ona. We. Come tena. Ma Michelle. Wa.
Excuse me, darling.
Ma Michelle. Ona Ma Michelle. Ona. Ma Michelle, Ma Michelle. Tupatie tu time, tupatie time kidogo tuongee. Come, si tunaweza ongelelea hapa. Come, cheki. Ona Ma Michelle. Ma Michelle.
Sitaki stori zenu.
Tusikize. Oh, hello guys. This is Talk with Man Collo Show. Kitu ya kwanza nataka ku appreciate kwa kila kitu mmetufanyia, kusubscribe, kushare, kulike na pia zile comment. So leo tumeamua tutafute Vicky juu hii kitu imekuwa ni kama ni Loisa na Jemo peke yake. So leo tulikuwa tumeamua tutafute Vicky tujue venye tutasoti maneno, juu pia mi nilikaa chini nikaangalia hii mambo ya Loisa Jemo kila saa, Loisa Jemo, Loisa Jemo inafanya tukae unfair na tunakaa pia unprofessional. So tumeamua tunatafuta Vicky tuende kwake tujue venye mambo itakuwa, vile tutapata huyu madamu. Na pia hata sana sana si Mama Michelle, sana sana ni Michelle ndio tunatafuta. So cameraman wangu sijui ananichekesha nini, lakini tumeamua leo tunatafuta Vicky ndio tujue venye hii story tutaendelea nayo, alafu tujue venye maneno itakuwa, juu in this Kanairo hauwezi jua penye madamu ako ama penye anadozi. Unajua labda na pia ako hapo kwa Jemo, kwa neighbor ako hapo tu, Mama Michelle ako hapo na hatujui. So twendeni tafute Vicky ndio tujue venye maneno tutaipeleka, ndio tujue. Twende cameraman, twende tutafute huyu mtu juu unajua hii maneno imekuwa ngumu sana. Kwanza huku nje hii maneno imekuwa ngumu.
Walai. Wala ndio ile Triza, ndio Triza.
Ah, walai Mungu ni mzuri.
Eh, hii ni jackpot.
Wa, Ma Michelle. Check kama tena. Ma Michelle. Ona. We. Come tena. Ma Michelle. Wa.
Excuse me, darling.
Ma Michelle. Ona Ma Michelle. Ona. Ma Michelle, Ma Michelle. Tupatie tu time, tupatie time kidogo tuongee. Come, si tunaweza ongelelea hapa. Come, cheki. Ona Ma Michelle. Ma Michelle.
Sitaki stori zenu.
Tusikize tu. Tusikize tu. Tusikize.
Nawasikiza nini?
Hadi ni bahati tunampata.
Tusikize. Wewe ndio tunatafuta.
Tunamtafuta na ni bahati tunapatana na anatoroka.
Wewe ndio tunatafuta Mama Michelle. So tulikuwa tunataka kuongea, unaweza ongea na sisi? Tafadhali.
Niko na haraka, nilikuwa naenda.
Mama Michelle, saa hii uko wapi? Saa hii unakaa wapi?
Mimi niko.
Unakaa wapi Mama Michelle?
Niko.
Tuambie tu.
Mimi niko.
Juu tumekutafuta sana. Na sijui kama ulikuwa unajua unatafutwa. Tumekutafuta.
Mnanitafutia nini?
Mama Michelle, tulikuwa tunataka kujua penye Michelle ako, tujue venye yako na wewe venye pia uko.
Michelle ako sawa, pia mimi niko sawa vile unaniona.
Unajua last time tulikuwa na kwa True K, alafu after umetoka hapo tukasikia oh, ulikuja ukatoka kwa Jemo, au yuko kwa Jemo tena hukuenda kwa Kolo. Sasa tulikuwa tunafikiria hata uko kwa Vicky. Unaweza tuambia tu penye ulikuwa? Tafadhali.
Sio lazima mjue mahali niko. Mahali niko jua niko safe.
Kwa Mama Michelle, Mama Michelle uko safe. Uko safe, Kolo ajui penye uko, Jemo ajui penye uko, na pia Vicky.
Jemo kwanza ni nani? Anajua mahali niko kwa nini?
Si Jemo, haujui mtu anaitwa Jemo? Si Jemo ndio ule mtu ulikuwa unakaa kwake?
Ni sawa. Lakini kwani kutoka kwake kuna shida gani? Si mimi nimeamua mimi mwenyewe.
Sijui kama umewatch ile video last yenye tumeinterview Jemo. Jemo alisema Alisema kitu ya kukuja kwake, sijui kulala, sijui nini.
And that's why nakwambia huyo simjui kwa sababu ya vitu kama hizo. Hiyo ni kuniharibia jina type gani anajaribu? Eh?
Unajua mi sijui, ndio maana tulikuwa tunakutafuta tujue story yako. Pia wewe utuambie venye kulienda, kama ni ukweli ama hakuna kitu kama hiyo, ndio tujue.
Hata sijui nikwambie aje. Jemo ameniharibia jina vya kutosha. Unasikia ni vile nakwambia?
Nakusikia.
Ameniharibia jina vya kutosha kabisa, hata sijui kila mahali nikitembea
So zile vitu alisema pale zilikuwa za uongo.
hakuna kitu iko hapo ya ukweli. Mbona nikudanganye? Mimi hata hiyo mimba anasema sijui nikuambie aje. Jemo ilikuwa tu ni urafiki wa kitambo kabisa nikiwa mtoto. For sure hiyo inaweza kuwa ni mimba yake.
Si nilisikia akisema ati oh, hata hiyo ball inaweza kuwa si ya Vicky, ati Vicky alitumia pesa, sijui nini.
Hata sijui nikwambie aje. Saa hii mimi niko na hasira sana na huyo sijui Jemo, hata kama alikuwa rafiki yangu. Niko na hasira na yeye sana kwa kuniharibia jina. Anasema boli ilikuwa yake. Boli ilikuwa yake aje? Mulikuwa marafiki mkiwa watoto kitambo. For sure ukiwa hata mtoto, hata boli yenyewe unaibebea wapi ukiwa mtoto?
Na sasa hivi venye ulikuwa unaenda hivi, ulikuwa unaenda kwa Jemo ama ulikuwa unaenda wapi?
Ndio hiyo naenda kumtafuta. Aniambie vizuri sana hiyo mimba imetoka wapi. Hiyo ni yani ninamtafuta na nikimpata atanijua. Ile urafiki yangu mimi na yeye inaenda kuishia hapo kabisa. Sitaki story zake tena.
Juu saa hizi tulikuwa tunaenda kwa Vicky. So kama naweza kuuliza tu swali, unaishi hii area ama ulitokanga hii area unaishi area nyingine? Ama uko na mwanaume mwingine pia unaishi?
Sasa wewe ni gani hizo tena umeanza?
Pole kwa kuuliza, lakini unajua lazima tujue penye uko. Ama umerent nyumba tu peke yako, unakaa peke yako?
Mimi nimerent tu nyumba nang'ang'ana mimi na mtoto wangu. Mimi sitaki story zingine.
Unakaa na Michelle?
Michelle niko na yeye.
So saa hii uko kwako. Na
Nikijaribu kubembeleza Kolo nirudi. As much as mimi najua napenda Kolo, Jemo anitishi.
unaongeanga na nani, na Kolo?
Kolo mimi nampigianga simu lakini hatakangi story zangu. Yeah, nikimpigia tu anasema anataka tu kuongea na mtoto peke yake. But mimi niko hapo kushinda nikimbembeleza. Akikubali mimi niko very much ready kurudi.
Kwa saa hii hatuwezi pata Kolo. Juu hayuko around. Lakini Jemo tunaweza mpata.
Jemo mnampata. Ndio nimekuambia nilikuwa saa hii nikielekea naenda kumtafuta. Na Jemo nikimpata ameniharibia jina ati mimba ni yake. Mimba niko nayo iko wapi? Hiyo anasema, na hiyo anasema hiyo mimba ya kwanza iko wapi? Hiyo mimba si yake. Jemo alikuwa tu ni rafiki tu, just a friend. Na hakuna kitu ilifanyikanga.
Unajua
Na halafu hizo zilikuwa zile za zamani. Unajua, so mimi nilifanya after tumesha kuja kukosana na Kolo, mimi nilifanya tu kumbeba vile tulikuwa tumezoeana. So mimi niliamua tu wacha niende kukaa na yeye, but mimi kitu ninajua ni Jemo ananitaka na ndio maana nimetoka huko kwake.
Jemo anakutaka by force.
Anataka by force kwa sababu ndio maana nimeondoka mahali yeye anaishi niende nikarent nyumba yangu. Anataka turudishe ile uhusiano, na ile uhusiano ilikuwa ya kitambo sana tukiwa watoto.
So hata kutoka kwa Jemo ulitoka juu alikuwa ngana kuharas.
Kutoka kwangu kwa Jemo ni eti juu ameona sina mahali pa kwenda, so anaona ashinde akinisumbua, anataka turudiane ile uhusiano yetu ya zamani, ambapo mimi siwezi, mimi bado nampenda Kolo.
Oh, juu niliona ile nyumba ya Jemo ni single room, si ndio? So mlikuwa mnaishi aje na Jemo kwanza? Mlikuwa labda alikuwa anaenda night shift ama ndio ulikuwa unafanya kazi usiku?
Tulikuwa tu tunang'ang'ana na hiyo single room. Siwezi ongea kupita hapo.
So sasa ulikuwa unaenda kwa Jemo, tunaweza kufuata tuende kwa Jemo tusikie venye mambo iko, ama ulikuwa unataka kwenda peke yako?
Niko na hasira sana na Jemo. Hasira niko nayo na Jemo, nasikia vibaya kwa kuniharibia jina mimi. Na vile Yaani nilimbeba kama brother yangu.
Nakuelewa.
Surely mimi of all the people Jemo anaweza kaniharibia jina hiyo design. Kiamu siamini, na ndio maana nakwambia nikimpata huyo Jemo sijui nitamfanyia nini, sijui chenye nitamfanyia.
Najua uko na hasira na pale kwa Jemo unaweza enda na hasira zako ufanye kitu mbaya. Ndio nakuuliza.
I don't care. I don't care. Hata nikimpata na kuhakikishia Jemo nitammaliza, na kuhakikishia. Sitaki stori zake tena.
Ndio
Of all the people Jemo anaweza kanifanyia hivyo. Mimi tumekaa na yeye, nikimpata na kuhakikishia hata sijui vile nitamfanyia.
unajua shida, Jemo anasema anakupenda, wewe unasema unapenda Kolo. Kolo anasema tena na yeye yuko ready, sijui nini mambo mingi mingi.
Mimi hata kama Kolo yuko ready, niko much ready kumngoja mpaka ile siku atarudisha roho yake chini arudi. As long as nampenda nitamungoja. Lakini sekta ya Jemo mimi hata si huko huko na siko na yeye hata sijui. Sijui.
So kwa Jemo ulikuwa unaenda kumaliza hiyo maneno. Mwachane na Jemo kabisa, hata msiwahi ongeleshana.
Kabisa, kabisa, kabisa. Vile tu mimi nilishaondoka huko, niliondoka huko na nikaondoka huko nikiwa for good, nikiwa mzuri. So hii story ya kushinda, unajua hakutaka niondoke by the way, wacha nikwambie tu kweli. Hakutaka niondoke juu yeye alikuwa ananitaka na mimi nikakataa. Sasa mimi kuondoka kwangu niliondoka kwa sababu anataka nimharibie nyumba, na papo mimi sitaki kumharibia nyumba yake.
Juu Jemo ako na bibi na mtoto.
Jemo ako na bibi na mtoto wake. Na mimi alinikubali kuishi kwa nyumba yake, tukue kama marafiki. But amefika mahali yeye ananitaka. Unaona, anataka anasema turudie ile urafiki yetu ya zamani. Mimi siwezi, nilisha move on na maisha yangu. Mimi niko na Kolo na niko na mtoto wangu. Huyo mtoto sio wake, mtoto ni wangu.
Wow. Sasa mlikuwa mmepangaje kwanza kuhusu Michelle? Wewe ulikuwa umepangaje kivyako kuhusu Michelle? Atakuja muishi na yeye na Kolo ama ataenda kwa Vicky? Juu venye DNA ilitoka huko, mimi naamini DNA ilitoka ni ya Vicky.
Mimi sitaki story za Vicky. Nimekuambia nampenda Kolo.
So ulikuwa umeamua mnaishi wewe na mtoto na Kolo.
Na Kolo. Period.
Juu sai Kolo sai kumpata itakuwa ngumu. So tunaweza kufuata tuende kwa nani? Kwa Jemo.
Kama mko willing kukuja na tuende. Kama mko willing kukuja mnaweza nifuata.
So guys, tulikuwa tunaenda kwa Vicky, lakini saa hii Mungu ni mzuri ametuonekania. Na inafaa tufuate huyu madam mbio, anaweza toroka tumkose tena. So cameraman, sijui kama tunaweza kati hapa. Thank you guys, keep on subscribing, commenting and liking. Acha tufuate huyu madam tujue venye Jemo venye kutaenda. Asante.